Tutatoa zawadi kwa shule ambazo zitafikia malengo ya kufuta zero. Swala la maendeleo ya elimu kwenye wilaya yetu, na ni namna gani tutaboresha ufaulu wa watoto kwenye shule zetu, kwa maana wanafunzi wa kidato cha sita na kidato cha nne kwa kiwango kile ambacho tunatarajia. Nataka niwaambie tumefanya maendeleo makubwa sana. Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote sisi ni mashuhuda. Tumeona miundombinu ilivyoboreshwa kwenye shule zetu. Tumeshajenga madarasa ya kutosha, tumejenga mashule ya kutosha. Ukiangalia historia tulikotoka na tulipo sasa hivi, tunaona ni maendeleo makubwa sana. Hebu tumpigie makofi. Kilichobakia ni kwetu sisi ambao tumepewa jukumu la kusukuma ili gurudumu. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona ufaulu mkubwa kwa wanafunzi wa kidato cha nne na kidato cha sita, kwa sababu uboreshaji huku chini umeshafanyika vizuri, maslahi ya walimu yameboreshwa vizuri, makazi ya walimu yanaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo uwezeshaji mkubwa umeshafanyika. Anachohitaji ni matokeo. Kwa sisi kama viongozi lazima tuanze kufanya tathmini tulipo, tulipotoka na wapi tunakwenda. Nitumie nafasi hii kushukuru sana Mzee Gachuma pamoja na Chifu Zakaria, lakini na wenyeviti wangu wa halmashauri, waheshimiwa wabunge wote. Nilipopata wazo hili tukiwa tumekaa na Mzee Gachuma na Chifu Zakaria, nilishirikisha wabunge wangu, nilishirikisha wenyeviti wa halmashauri, madiwani, lakini na wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye wilaya yetu. Nini tukifanye? Lakini tukatambua shule tunazo zina uongozi. Nikashirikisha pamoja na wakurugenzi wetu wa halmashauri, nini tukifanye tuweze kuongeza ufaulu. Target yetu ni kuwa na division 1 na 2. Bas, division 1 na 2 tutafikaje hapo? Na ndio maana tumeitana hapa kama wadau maalum sana. Mimi wazee wangu nyinyi niwashukuru sana kuna Mzee Gachuma na Chifu, kwa sababu nilipowaletea hili wazo mkasema ni lazima tufanye. Mheshimiwa Gachuma, naelewa ratiba yako ilivyokuwa ngumu na leo ilitakiwa Morogoro, lakini kwa umuhimu wa jambo hili kwenye wilaya yako ulivunja safari ya Morogoro na kilikuwa kikao muhimu sana, ukasema utabaki uweze kushiriki kwenye kikao hiki. Hebu tumpigie makofi. Lakini walimu, nataka niwaambie hiki kikao ni cha kiutendaji, japokuwa leo ni sikukuu, tuweze kujadili kwa kina ni namna gani tutoke hapa tulipo, tufute division 0, tufute 4, tufute 3, tubaki na 1 na 2. Huo ndio mkakati wetu, kuondoa 0, kuondoa division 4, kuondoa division 3, tubaki na 1 na 2. Inawezekana? Iwezekane? Inawezekana. Na sisi tukasema wanaosukuma hili gurudumu ni wakuu wetu wa shule ambao wanasimamia shule zetu, lakini na walimu wa taaluma. Basi tukae tuone mawazo yao, tuweze kujadili kwa pamoja hata zile changamoto ambazo zimekuwa zikiturudisha nyuma. Tarime hii imeshafanya maendeleo makubwa sana, lakini maendeleo yote haya hayatakuwa na maana kama swala la elimu liko nyuma, hayatakuwa na maana. Na sisi tunatambua kabisa mchango mnaofanya nyinyi walimu kwenye shule zetu, na mimi naomba mjipigie makofi sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Nimekuwa nikifanya ziara kwenye shule zenu, nimeona tunao watoto wengi sana kwenye shule zetu, lakini licha ya wingi wa watoto mmekuwa mkifanya kazi mpaka muda wa ziada, na ndio maana tukasema hapana, lazima tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya walimu. Hongereni sana. Maisha ya watoto wetu na maisha ya wazazi wao yako mikononi mwenu. Ukitaka kumua mwanadamu yote mnyime elimu, au uongo walimu wangu? Lakini tunaona kwamba serikali imeshaonyesha nia, tunatakiwa sasa tuungane pamoja.
Tutatengeneza mikakati hapa, ni namna gani tufikie kwenye malengo kusudiwa ya division 1 na 2, lakini tutatengeneza mfumo wa mashindano kwenye halmashauri zetu zote mbili kwa kidato cha nne na kidato cha sita, na sisi tumeshakubaliana na timu iliyoko hapa mbele na wale ambao hawapo hapa, tutatenga muda wetu na nafasi yetu kwenye mashindano ambayo tutaadhimia hapa. Tutatoa zawadi kwa shule ambazo zitafikia malengo ya kufuta zero, kufuta division 4 na division 3. Wale watakaoweza kufaulisha kwa 1 na 2 peke yake, tutatoa zawadi kubwa sana kwa hizo shule pamoja na walimu waliowezesha. Shule ambazo zitafaulisha kwa kiwango cha division 1 na 2 tutatoa zawadi. Shule ambazo zitatoa division 1 kwa wingi kwa kutafuta asilimia tutatoa zawadi, na wale walimu waliowezesha tutawaandalia zawadi. Kwa tutatoa zawadi kwenye shule, tutatoa zawadi kwa walimu waliowezesha. Kwa hiyo kazi kwenu walimu kuweza kuzinyakua hizo zawadi. Wabunge wangu wote watatu, Mwita Mwikwabe Waitara, Mheshimiwa Esther Matiko, lakini na Mheshimiwa Gati Chomete, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri wako mbele hapa, tumeshakubaliana, lakini kwa msaada mkubwa wa wazee wetu hawa kina Mzee Gachuma na Mzee Zakaria hapa, tumeshakaa tumeshakubaliana. Ndio maana tumewaita hapa tuwape kwanza nini kiko mbele yetu. Ninyi mwende mkatengeneze mazingira ya kupata division 1 na 2, lakini na zile shule ambazo kwa asilimia zitakuwa na division 1 nyingi kuliko zingine, na wenyewe tutawapa zawadi nzuri, zawadi nono.